Unahudhuria kanisa lakini hujaokoka. Na leo ningependa muokoke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunaweza kuwa tunahudhuria kanisani, tunatia na moyo, tunaimba, lakini hatujaokoka. Ni hatari kubwa sana. Nimeandika maneno fulani. Nimesema hili ni jambo muhimu sana kulifahamu. Bila wewe kujifahamu kuwa umeokoka, huwezi kukabiliana na nini zilizomo wapi duniani. Hii nimeona watu wengi wanashindwa kukabiliana na mambo magumu yanapotokea. Nimeona akina mama ambao wamekimbia, nimeona akina baba ambao wamekimbia, wengine wameanguka kiroho baada ya kuingia katika shida. Nimesema maneno. Kuna changamoto, unachezea dunia. Mimi najua duniani kuna changamoto. Kama huwezi kuamini, kutana wale walioingia kwenye changamoto, utaelewa. Kwa hiyo nimesema hivi, watu wengi wameshindwa kabisa na wamejikuta wanalia muda wote kwa matatizo wanayokutana nayo. Kwa sababu wameshindwa na changamoto, wamekalia kulia na wanalia. Ukizungumza naye analia machozi, ukijaribu kumweleza anakataa, anasema mchungaji, haiwezekani. Kuna familia tunapoongea hivi, kuna mama amewekwa ndani na mume wake, yuko polisi, anatuhumiwa mwanamke ameiba pesa za mume wake, apelekwa polisi na mume wake, sio hawala. Baadaye wakamuuliza ni mke wako? Akasema ni mke wangu, lakini nataka nimfundishe awe na adabu. Kaka yake akaniandikia message, tunaomba Mungu na kesho atatoka. Ni changamoto, si ndio? Kuna wengine wameachwa, wengine wamebebeshwa mimba na vijana wakaishia mitini. Si ni changamoto? Anahema, anapika chakula, anafanya tu hivi, hajui mwelekeo. Kijana hayupo. Lakini kuna akina baba pia ambao wamefilisika mitaji kabisa, hawajui wafanye nini. Kuna mtu mmoja Kahama ameibiwa duka. Yani amekwenda kuamka akakuta ngazi, duka lote. Wamempigia simu tu, duka lako limebomolewa. Kufika amekuta duka liko wazi. Ameniandikia, mchungaji niombee, nimechanganyikiwa. Sasa unapokutana na changamoto kama hizi, kuna wengine wana magonjwa hayaponi, omba hakiombeki, funga hakifungiki. Kuna watu wamekaa hata wamejitahidi kufunga hata miezi, mwaka, hamna. Wanatuba baba, wanasema nimeomba sana. Kuna wengine wanataka kuzaa hakizaliki, anajaribu mimba haingii. Ameolewa na wanaume wa kwanza akaachika, wa pili akaachika, wa tatu hamna cha kubeba mimba. Matokeo yake sasa amekata tamaa, analia tu. Nataka leo nikufundishe, kama umeokoka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, mtu aliyeokoka, yani ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna kitu nimekisema pale. Kama una hakika ya kwamba umeokoka, wewe mnasema hawezi kufanya nini? Kuogopa mateso. Kwa nini? Kwa sababu anaamini ya kwamba Mungu atamlinda na hawezi kumwacha akaangamia. Ninasema kabisa, mtu aliyeokoka hawezi kuogopa anapoingia kwenye changamoto. Hawezi kuogopa kwa sababu anaamini ya kwamba Mungu hawezi kuniacha Nikaangamia, nikateketea kwa ajili ya dunia. Haamini hivyo, ana hakika na Mungu wake. Paulo katika Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 12, kuna maneno anayasema pale. Anasema mimi ninamjua yeye niliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninamjua ambaye nimemwamini. Hata kama nikiingia katika mateso, mimi ninamjua yule niliyemwamini. Paulo, unaweza kusomea kifungu hicho? Kinasemaje?
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12.
Yes.
Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya,
Kwa sababu hii napatikana na mateso haya,
wala si tahayari,
wala siwezi kutayari, yani kukata tamaa, kuvunjika moyo, kushuka, kukosa nguvu, kulia, siwezi. Kwa nini?
kwa maana namjua yeye niliyemwamini,
Kwa sababu namjua yeye ninaye mwamini.
na kusadiki ya kwamba,
Hata ukikomea pale tu. Unasikia maneno hayo? Anasema naingia kwenye mateso, naingia kwenye changamoto, naingia kwenye masumbufu, naingia majaribu, lakini siwezi kuogopa, siwezi kufeli, siwezi kufika mahali nikalia, siwezi kufika mahali nikakata tamaa, kwa sababu ninamjua ninayemwamini. Wewe unamjua vizuri? Amen. Huyo anayemwamini anasemaje? Hebu soma Yohana hiyo niliyoiandika hapo 6:37. Inasemaje?
inasema, wote anipao Baba
Wote anipao Baba
watakuja kwangu,
watakuja kwangu.
wala yeyote ajaye kwangu
Mtu yeyote anayekwenda kwa Yesu
sitamtupa nje kamwe.
sitamtupa nje kamwe. Sasa tukifika hapa, hapa ndio tofauti ya Ukristo. Kuna wale ambao wanafika mahali wanaona kama Yesu amewaacha. Wanaingia mitini, wanaanguka, wanashindwa. Hapa ndio tofauti ya Ukristo. Unajua kuna watu wanafikiri Ukristo ni kule kuomba sana. Hapana. Ukristo ni ile kusimama imara unapoingia katika majaribu bila kutetereka. Huo ndio Ukristo na kuokoka. Unaokoka ukaamua kufukuzwa nyumbani, unafanya nini? Umeokoka unatukanwa, unapigwa, unafanya nini? Umeamua kuokoka, unafika mahali unanyanyaswa, huna fedha, unalala na njaa, unafanya nini unapoingia katika shida? Paulo anasema mimi ninamjua niliyemwamini, hata kama ninaingia kwenye mateso, ninaingia kwenye mahangaiko, mimi ninajua yule ninayemwamini. Wewe je? Nimeandika, kama huna hakika na kuokoka kwako, huwezi kumwakilisha Yesu kwa hakika utakapoingia katika mateso. Kama huna hakika na kuokoka kwako, huwezi kumwakilisha Yesu kwa uhakika utakapoingia katika mateso hapa duniani. Ukisoma vifungu hivyo, Paulo na Sila wako kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Wako kwenye mateso. Nina vifungu vingi lakini nataka tu nikueleze, halafu ukipenda utasoma Matendo 16 mstari wa 13 mpaka 40. Halafu nimeweka, hebu tusome mistari hiyo ya 37 na 40. Tusome hiyo miwili tu. Mitatu nafikiri. Inasemaje?
Inasema hivi, Paulo akawaambia,
Paulo akawaambia,
wametupiga mbele ya watu wote
wametupiga mbele ya watu wote,
bila kutuhukumu,
hawajatuhukumu bado.
na sisi tu Warumi,
Sisi ni Warumi,
tena wametutupa gerezani,
tena wametutupa ndani ya gereza,
Na sasa wanataka kututoa kwa siri.
Sasa wanataka watutoe kwa siri siri.
Sivyo,
Haitawezekana.
lakini na waje wenyewe
Waje makuhani, waje wakuu wa serikali ya Kirumi, aje kama ni rais, aje mkuu wa jeshi, aje hakimu aliyetuhukumu tukatupwa gerezani, aje hapa tumuone kabisa kwa macho yetu,
wakatutoe.
ili watutoe wenyewe.
Wakubwa wa askari
Wakubwa wale wa maaskari wakasikia hizo habari,
wakawapasha makadhi habari za maneno haya,
wakawaambia wale mahakimu habari za Paulo anavyojieleza pamoja na Sila.
nao wakaogopa
Wao wakaogopa sana
waliposikia ya kwamba hao ni Warumi.
waliposikia ya kwamba Paulo na Sila ni Warumi.
Wakaja wakawasihi,
Wakaja kwa utaratibu pale gerezani.
na walipokwisha kuwatoa nje,
Walipokwisha wakawaambia, jamani, njoni hapa tuzungumze kwa heshima.
wakawaomba watoke katika mji ule.
Wakawaomba, jamani, tunaomba msitufukuzize kazi, tokeni katika mji huu.
Nao wakatoka gerezani
Lakini walipotoka gerezani, Paulo na Sila
wakaingia nyumbani mwa Lidia.
wakaenda kwa Lidia.
Na walipokwisha kuonana na ndugu,
Walipokwisha kuonana na hawa watakatifu wa Bwana, wakawafariji kwamba tumetoka salama, wakaenda zao.
wakawafariji, wakaenda zao.
Ukisoma juu, kitu gani kiliwafanya waingie kwenye mateso? Paulo anapata habari kutoka kwa malaika. Akamwona mtu mmoja amesimama, anamwambia vuka uje utusaidie Makedonia, ambao ni mji wa Filipi. Wakaenda, ukisoma hivyo vifungu vya juu sasa hivyo viacha utaviona mwenyewe. Matendo 16 ukianza na mstari wa 13 mpaka huko kwenye 40. Sasa walipofika katika mji ule, Biblia inaanza kwamba siku ya Sabato wakaenda mahali pa kusali, ndipo Lidia akaokoka akabatizwa. Lakini wakati wanatoka, kijakazi mmoja ambaye ni mganga wa kienyeji akawa anawaambia, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, hawa wana mtumishi wa Mungu. Paulo alipochunguza akagundua huyu sio roho wa Mungu, ni mapepo yanazungumza. Akamkemea yakatoka. Kwa nikisoma kitabu kimoja kinasema hivi, huyu alikuwa ni mama aliyowapatia faida nyingi sana, kwa sababu wale ambao walikuwa wabebi mimba walikuwa wanaenda kwake, wale ambao walikuwa wameshindwa kuolewa walikuwa wanaenda kwake, waliokuwa na magonjwa sugu walikuwa wanaenda kwake. Sasa mwenye msaada ameokoka. Ndipo wale wenye dini zao wakaenda kwa makuhani, wakaenda kwa hawa mahakimu, makadhi wanaitwa, wakawaambia kwamba jamani, kuna watu ambao ni Waebrania wanawabadilisha watu, wanawabatiza mara ya pili. Na kitu cha ajabu, na mtu wetu tuliyemtegemea katika mji huu, ambaye anazindika serikali yetu, ambaye anafanya mambo makubwa, ameokoka. Hiyo ndio shida. Walikamatwa wakapelekwa kwenye soko kama hilo, tuseme soko la sijui la wapi huko pale mjini. Paulo na Sila wakawekwa peupe, walipigwa kwa bakola. Mnazijua bakola? Yaani matampo kama yale ya kuswagia ng'ombe yale. Walikuwa wanapigwa, halafu wakabebwa, wakarundikwa gerezani. Biblia inasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila, sijui tukisome kifungu hicho, mimi wakinanishangaza sana, labda tukisome. Paulo, hebu soma 35, sijui 35, sijui ngapi, kwa sababu mimi wanashangaa, sijui watu waliokuwa wanaokoka zamani ilikuwaje, sijui. Soma kifungu cha ngapi? Hebu soma kifungu cha 25.
Lakini panapo usiku wa manane,
Lakini panapo usiku wa manane,
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
Paulo na Sila walikuwa Wakimwomba Mungu
na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Na wafungwa waliokuwemo kwenye gereza lile, wao walikuwa wanasikiliza zile nyimbo. Jiulize swali. Umepigwa, umefungwa, huwezi kutembea, umelala chini ndani ya gereza, utaimba? Eh? Niambieni. Umesagwa viboko mama usiku kucha na baba, utaimba? Utaimba? Makofi yamepwa pwa pwa. Utaimba? Baba yangu umeachwa na mwanamke ameenda kwao, usinibabaishe, nina wanaume wapo bwana. Sasa hivi kuna wanawake wanajua kusema usinibabaishe, kuna wanaume kuliko wewe. Naondoka naenda zangu, utanikumbuka. Kama mama kanaishia ndani ya gari hako kwao, utaimba? Nakuuliza we baba unanisikiliza, utaimba? George, utaimba? Eh? Nilimuuliza asubuhi Aloisi mwinjilisti wangu kwamba utaimba, akasema siwezi. Nikamwambia hujaokoka. Nilimwambia, nilikuwa ofisini, utaimba? Nikamwambia, akasema Joyce ameenda, siwezi kuimba. Nikamwambia hujaokoka. Kwa sababu mimi wanashangaa hao waliokoka zamani hawa ndio sababu walifanya mambo makubwa, ndio sababu Mungu aliwabariki sana. Walijua. Ndio maana Paulo anasema hata nikiingia katika mateso namjua niliye muamini. Leo tumekuwa na imani ndogo, uhakika hatuna. Bundi tu ukimsikia tu analia kwenye bati krrr, krrr, krrr. Mimi na siku mbili pale nyumbani kwangu, lakini sishughuliki. Nilikuwa nasikia tukilala, nasikia kama mtu sijui mtu, yani kama alikitu huko kwenye dari inafanya fu fu fu. Sasa kwanza huyu nanikosesha usingizi ili nalola. Mchana hamna. Kifika tu saa 11 akasema si ni nini, mkaonga akaniambia sijui, labda ni panya. Kijana akasema labda ni panya. Akasema labda mamjusi. Lakini ni kama mtu anashenyeta, mnajua kushenyeta? Anafanya hivi, hiyo kasafari kalikuwa kakianza huku Ni mjusi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda mapanya. Hatukushughulika naye mpaka sio ameishia wapi. Hata ameacha tu. Lakini wengine akisikia tu my God, baba niombe, kuna mtu anatembea, anatembea. Sasa kama anatembea, amekosa usingizi, ameamua kuja, si basi. Si maana yake amekosa kazi za kufanya. Wengine wanasema hapana mchungaji. Kwa mfano mtu anatembea kwenye bati, alafu unashughulika naye, anayepigwa baridi, wewe uko kwenye shuka, kwenye blanketi. Uko yeye anapigwa baridi, shida ya nini? Watu wanacheka. Sasa mchungaji unasema tu. Mimi sio lini nasema kitu ambacho ni kweli. Hata mkiuliza Juliana anaijua. Hata anafanya fe, nikasema watu wanakosa kazi bwana.
Anatoka huku mpaka huko. Sasa nyumba yangu ina dari, nimeziba kila kitu. Sasa amekosa kazi. Halafu nilie sasa. Nihangaike. Paulo na Sila wako gerezani, wamefungwa, lakini wanaimba. Wewe unaweza? Umepigwa mapigo mengi. Ukisoma nyuma, walipigwa mapigo mengi. Kina mama, mke wangu yuko pale, mkitoka mpe ile mchango, atakaa tu. Utafanyaje? Niambieni. Utahama nyumba? Uhamishwe na mchawi, umeokoka? Uhamishwe na watu waliokosa kazi, hawana akili timamu. Mtoto akikoa tu usiku unaanza baba, mama, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina nini? Yaani watu bwana. Mwanamke amejichanganya changanya tu kama mke wa Ayubu. Anasema afadhali umwase Mungu kafe. Ayubu anasema tu nimegundua kumbe wewe na wewe sawa sawa na wanawake wasiomjua Mungu. Akaendelea na mishe mishe yake. Kwa sababu ukiokoka utakutana na majaribu, ndio. Kama utegemei kukutana na majaribu hujaokoka. Kwa sababu Biblia inasema mshitaki wetu Ibilisi ni kama simba anayeunguruma, anazunguka zunguka kumtafuta mtu. Anamtafuta nani? Anamtafuta mtu aliyeokoka. Afanye nini? Ammeze. Lakini Biblia inasemaje? Mpingeni huyo mkiwa katika thabiti katika imani. Yakobo anasema maana kujaribiwa kwa imani yako ndiko kunakokupa maksi kwa Mungu. Sasa wewe bila kujaribiwa utapata maksi? Jamani, mimi nina shule hapa ya watoto wadogo. Wiki hii nilikuwa naona wanamishemishe, wanachapa mitihani, wanafanya nini. Hii nikaona watu wanafanyiwa mitihani. Tutoto wenyewe walimu, yani walimu walikuwa wameshughulika. Wewe tunatoshughulikiwa ni tutoto tudogo tu kina Burai. Nikamuuliza mwalimu, yani pilika zote hizi kwa ajili ya watoto kama Burai? Unajua tuna mitihani, tuna mitihani. Ya nani? Si ya hawa watoto. Toto wenyewe tuko hapa. Wameshinda ofisini. Halafu wanaoshinda ofisini baba wazima. Anayeshughulikiwa yuko hapa, ukiambia sema da do. Lakini hawa huyu anafundisha, ana degree, lakini anashughulika na mtoto, hajui hata kusema a. Ukimwambia sema a, kanasema eh, hapana unakosea a. Lakini ameshinda humo ofisini, anachapa mitihani. Ndivyo shetani anavyowashughulikia ninyi. Kama hujui, anakushughulikia hasa, na kama huna hakika lazima uanguke. Walienda Neema eti akamchukua Bulai sasa kupeleka shule, sio St. Francis. Amefika huko akawakuta maasista wakubwa kabisa. Bulai, Bulai, Bulai anashughulika, kamesoma, tutakafanyia test. Ufanyie test huyu. Lakini lazima afanyiwe. Alafu anatangaza kwa kweli amefaulu vizuri. Mtihani ulikuwaje? Ulikuwa wa kujieleza jina, kusema jina tu, my name is Bulai, basi. Ndio hiyo wameshughulika, wakalipa na hela hiyo. Lakini ndivyo ilivyo duniani. Lazima upate majaribu, lazima shetani akushughulikie. Ndio sababu Paulo anasema Ninamjua niliyemwamini. Hata ninapoingia katika shida, ninapoingia katika mateso, nina hakika na yule niliyemwamini. Je, wewe una hakika? Mbona unalia tu ovyo? Kwa sababu mimi nawaza sana sana. Ujasiri, nimeandika neno pale. Ujasiri huu wa kina Paulo unaonekana pia kwa Ayubu alipokuwa katika mateso makali, kufiwa na watoto wake, pamoja na kuugua sana, hata kuingia kwenye wimbi la umaskini mkubwa. Yeye anasema mimi ninamjua mteteaji wangu yu hai. Hata anasema, ukisoma kuendelea, anasema hata kama mwili ukiharibika, hata kama nikiugua, hata kama watoto wamekufa, lakini mimi najua kuna siku moja nitasimama katika dunia hii nikiwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli baada ya muda tu mateso yalipita, Ayubu akasimama tena.